This is for entertainment purposes only.
Ndio huyu kijana eh. Sasa hizi ndio screenshot zile nimemtumia, but alijua makosa yake. Please sir, nirudishe kazi, sitakosa tena. Tunaona ni mtu anadhibiti makosa na hata nitoe hata ndio huyu. Mimi namtaka Siguna Kisii staff. So hii ndio message ya mwisho ile alikuwa ameandika hapa.
A few moments later.
James, your uncle wants to take you to Kisii. Will you accept to go back to Kisii?
No.
Yeah?
No.
You don't want? You want to go back to Kisii, yeah?
No.
You want to stay with your daddy?
Yes.
Mike Sonko akaamua kudig in, akasaidia huyo mtoto. Kumbe Mike Sonko hakusaidianga huyo mtoto peke yake, alienda mpaka kwa familia huyo mtoto, akachukua anko yake sasa, akamwandika mpaka kazi. So baadaye anko yake alikujanga akaanza kusumbua vibaya sana. Mike Sonko anasema akiachapo 20K ya breakfast, ujamaa anakuja anachomoa dhao tano na muulizi manzi, akimtuma kwa duka ujamaa rudishi chenchi walai, na akimpigia simu ashiki, but akitumia namba ingine ujamaa anakuja anashika. So baadaye Mike Sonko alionanga hii story imezidi, akamwanga kumsuspend kidogo. So baadaye huyu kijana alikuja akaanza kumsumbua kile anataka kurudishwa kazi, na Mike Sonko akajivuta. So ujamaa imagine aliendanga kwa mneti akapeana Mike Sonko manzi, anasema Mike Sonko amekwamilia mtoto wao na anataka kumuiba manzi. So Samuel Araka anasema arudishiwe mtoto wao bana, anasema anataka mtoto wa ndugu yake, by which Mike Sonko hii story imemfikia akajam vibaya sana.